Tena nyota zenyewe ni za kuipamba, lakini wako sasa katika ati uzungumza na nyota. Wayasjudu laha min dunillahi, pia wakazisujudia nyota kuacha kumsujudia Mwenyezi Mungu. Asikilizani vishindo. Wa minhum, miongoni mwa wachawi, si wataka kutekelezewa yao na majini, man yati ummahu, kuna anayemuingilia mamake, au ibnatahu, ama kumuingilia binti yake. Uweza kushangaa tamuingiliaye mamake, umuingilia si dhulma? Kidhulma dhulma tu. Waweza ukaambia mama mwenyewe kwanza hilo atalikubali. Aweza kukupa ndawa fulani akamwambia fanya hivi, mpe mfanyi, mpitishie mamako tu ikadhaa, basi fahamu zake zitaenda. Zikienda, fumba macho, lifanye hilo tu, kwa sababu muhimu hayo unayotaka. Sasa wewe hapo huangalii hishma ya mama wala huangalii hii shirki ilivyo, wewe utaangalia lile pato na kutekelezewa na lile jambo, utampanda mama. Subhanallah. Au ibnatahu, au mtu amwingilie binti yake. Hayo hata bila ya uchawi watu yafanya Kenya hii hii, mtu kumwingilia binti yake, mtu kumwingilia mwanawe wa miezi 6, hata wa miaka 6. Huko Ntwana mmoja Nambwa alimuingilia mtoto wake shekhe, nafikiri hata hajafikisha miezi 8, kwa kukosana tu na bibi yake. Wamekosana, bibi ameenda kazini, anasema ngoja ni nchi adabu. Nchi adabu, akaja akamuatua mtoto akamfanya ndara ndara, laanatullahi alayhi. Waafrika chudhi hawa. Hati kisha wastaarabu. Wastaarabu gani? Ustaarabu ni ustaarabu wa Uislamu, si ustaarabu binti yako mtoto tena wa miezi 8 wewe umpande hata habari una hata hilo. Kuna ivundo moja lilichiwa jela, sijui tena jaji mwanamke alimpiga sijui miezi 8, miaka 8, nimesahau ni mwaka gani, hapa hapa Sheikh. Taarif madha amil, aliingilia bofulo. Angalia lilidhievo tukua bofulo chakula, akaja akainyamia tena bofulo. Riziki za Mwenyezi Mungu. Ati kisha twataka kheri, Mungu leta baraka kwa Kenya hii, haiji baraka kwa Kenya hii, mutapondana mpaka kiyama, mpaka kiyama mutakuwa mukitafautiana, vanna kutafautiana nyi. Alaysa kadhalik? Kwa nini? Kwa sababu ya ukafiri ulioko na chendekeza chakula. Yote hayo hupitika. Haya sasa wewe sawirisha mwanadamu mpaka ende akakiingilie chakula, mpaka kafiri ye mwenyewe asalala. Wewe hata ukataka msamaha wa jini wako ufai kusema nenda miaka 8. Yeye mwenyewe ameona kwamba kuwa hapa shekhe huu ameenda amepita kia. Haya sasa alokwenda hapo kwa pengine popote si aweza kuingia. Kwa hivyo si ajabu la mama, si ajabu hata la baba, si ajabu lolote aweza kufanya, bora jini lake liridhike tu. Mungu atusitiri na sisi mababa tusipate washirikina mara wakaja wakatufanya mvake. Hatari kubwa masala sihri bwana. Mtu akiambiwa sihri sihri, ambiwa kwamba kwa hapa ni suala moja zito sana, kwa sababu matendo yanayotendeka ni matendo ya kikafiri. Tayib. Wa minhum man yaktubu talsama, kuna wanaoandika matalasimu haya, mipepea hii, bialfadhin ghairi arabia, kwa matamko yasiyokuwa ya Kiarabu, tahmilu maanin kufria, yakibeba maana ya kikufuru. Na naam, pale kwangu kwenye maktaba nacho Shumusul Anwar wa Kunuzul Asrar al-Kubra, hicho kitabu kikubwa shekhe cha uchawi, sifanye mchezo, na nacho hicho kitabu ndani. Nataka kusoma ile mukadima kuangalia mambo yalivyo. Nasalullah tawfik. Na mtu kama Mungu amemuongoza aombe hidayah, abaki katika istiqama, lakini kuna ukafiri shekhe, na vitabu hivi vimeshikwa na Waislamu na wanavifanyia kazi. Haki ya Mungu, mambo ya kufuru kufuru kabisa. Qur'ani shekhe haichezewi, ni hatari. Qur'ani yaweza kutanganywa kurasa 2 za sura fulani, aje wanajadili sura hususia, zikatanganywa na mavi mavi ya panya na nyele nyele hizi sampuli sampuli, tena ile Qur'ani ikasagwa sagwa vile kama unga, baada dhalika ikawekwa weka ukapakwa ukapawa wewe kwenda kujisugulia, wakati ukioga choni ujisugulie na vipande pande vya miswahafu. Wachawi hawa wanadamu wanayefanya haya. Sihri ni kufru Sheikh. Tayib. Na wa min huna Wanazuoni wasema, kumalizia hapa, yatabayanu lana, yatubainikia sisi, anna aljinnia, kwamba jini la yusaidu sahira, hamsaidii mchawi, wala yakhdumu, wala hamtumikii illa bimuqabili, isipokuwa kwa muqabil. Muqabil nipa nikupe, nifanyia nikufanyie. Huwezi kufanya lolote kwa jini bila kukuwekea hilo. Wa kullama kana sahiru ashadda kufran, na kila atakapokuwa mchawi ni kafiri zaidi katika kutenda, kana shaitanu akthara ta'atan lahu, shaitani huwa nkuzidi kumtii, wa asraa fi tanfidhi amri, na ni wepesi kutekeleza amri yake. Wa idha qassara sahiru, apunguzapo mchawi, fi tanfidhi ma amarahu bihi shaitan, katika kutekeleza yale aliyoamrishwa na shaitani, fi umurin kufriyan, katika mambo ya kikafiri, imtanaa shaitanu min khidmati, shaitani hukataa kumtumikia, wa aswa amrahu, na huasi amri yake, na huenda akageuka akamvamia yeye, pengine akamwangamiza. Fasahiru, nchawi, wa shaitanu, na shaitani, qarinani, ni marafiki wawili, iltaqaya, walokutana, ala maasiyati llahi, juu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wa idha nadharta ila wajhi sahir, wewe ukitazama uso wa nchawi, tabayana laka sihhatu ma dhakartu, itakubainikia kusihi haya niliyoyataja. Haithu tajidu dhalmata alkufr, kwa namna utakavyopata giza la ukafiri kwenye uso wa nchawi, masdula ala wajhihi, umefinika uso wake, kaannaha ghamamatun sauda, kama nkiwingu cheusi. Wa idha arafta sahir, ukimjua mchawi, an qurbin, kwa ukaribu, pengine nyumba yangu ni hii, mchawi uko hapo, tajiduhu yaishu fi shaqai, utampata aishi katika maisha matwevu maovu. Na ziangalieni hizi jumba za uchawi, zijumba za wachawi feki feki, ndara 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 ndara, na ikizidi kwenye mlango ati wameandika kitwa cha simba, acho kitwa cha chui, ati maana yake nini? Hapa wewe ukikurubia ukurubie na adabu, kwa sababu mvituko tu, lakini ukimwangalia pengine ndani nkijamvi tu na kimeshanuka shanuka, ndicho anacholalia nchawi. Wanaishi maisha matwevu kabisa. Twaib, maadha asema yaishu fi shaqai nafsi, kwa uzito wa kinafsi, maa zaujatihi wa auladi, pamoja na mkewe na watoto wake, bal maa nafsihi, bali pamoja na nafsi yake. Fahuwa la yastatiu an yanama hadi albal, hawezi nchawi kulala bongo lake likiwa limetulia, murtaha dhamir, roho yake ikiwa tulivu, hawezi. Bal innahu yafzau fi naum, mchawi saa zote hubabaika katika usingizi, saa zote hushtuka shtuka, marat wa marat. Kwa nini? Kwa sababu mawasiliano yake ni yeye na shetani. Sasa huwa hampi pumzi, huwezi kulala kwa utulivu, mara huwa akishtuka shtuka. Adhif, wanazuoni akwambia zidisha ila dhalika, kwenye hilo, anna shayatina kathiran ma tuudhi auladahu wa zawjatahu, ho shetani mara nyingi huja akaudhi watoto wake na kumuudhi mpaka mkewe. Watoto wakawa maskini hushtuka tu kwenye usingizi, mvilio tu, hujipara huku wakijipara huku, waona ni ndaa si ndaa, ukashindwa kubembeleza na usingizi wasipate. Kumbe mashetani wa hili hili jimume ambale ni jichawi ndio pia wawakorofisha watoto wadogo. Watuqiu bainahum ashiqaq wal khilaf, hutia baina yao tofauti na khilaf. Wasadaqa Allahu alazim alqail, amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuza utajo wangu Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu atakuwa na maisha gani? Ya dhiki. Na shetani na huyu mchawi ameipuza Qur'ani, maisha yake akawa na dhiki ni duniani. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na kesho siku ya kiyama tumfufue akiwa kipofu, alalamike. Qala rabbi limahshartani a'ma, Mola kwa nini unifufue kipofu? Wakad kuntu basira, na nilikuwa nikiona. Mwenyezi Mungu amwambie kadhalika, ni hivyo hivyo, atatka ayatuna, zilikujilia aya zetu, fanasitaha, ukazisahau, wakadhalika alyawma tunsa, na leo sisi tumekusahau. Haya ndiyo maana ya sihri yalokusanywa na muhadhara wetu wa leo inshallah. Akipenda Mwenyezi Mungu, lililobaki sasa, kesho inshallah itakuwa ni siku ya mwisho kufunga kikao chetu kitukufu hiki. Itakuwa hakuna budi tuzungumze atahsinat. Haya tumeona hali ni hiyo, kinga ni zipi? Na hizo kinga biidhnillah tutazizungumza kwa mujibu ya Qur'ani na hadithi za Mtume na aqwalul ulama, ili mtu ajue kwamba madhara ni haya, na mtu akitaka kujikinga ni ajikinge kinamna hii.
Ili mtu atoke kinga azijua, na akitaka pengine ashiriwe au akitaka achapishiwe, ili tu masaa 24 Muislamu awe anatembea akiweko chini ya ulinzi mkali wa Mungu kwa kufanya bidii kujilinda yeye mwenyewe kwa zile dua ambazo zimethubutu kisheria. Tunamwomba.